Hayo yamebainishwa mara baada ya wafanyakazi kuweka mgomo na kuandamana ili kuhakikisha wanapatiwa haki zao za msingi katika kampuni hiyo pamoja na kulipa posho za muda wa ziada ili kujikwamua kimaisha.
Baada ya mheshimiwa kuja hapa kwa mara ya mwisho, sisi tunakumbuka kwamba alitoa siku 2 tu tuweze kupewa mikataba, lakini mpaka leo hii hatujapewa mikataba. Alafu kitu kingine, asilimia kubwa ya wafanyakazi hapa, mimi na uhakika 100% hakuna mwenye mkataba original, labda mikataba fake ambayo inakuwa ni page moja tu. Hatuwezi mpaka tupewe mikataba.
Kampuni kuna cheni ambayo ipo. Hii cheni iliyopo hii ndio inataka kusababisha nadhani hasara kubwa katika serikali, kwa sababu serikali wametumia pesa nyingi kuwekeza katika huu mradi. Ila kuna watu wapo kwa ajili ya kula hizo pesa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais katoa siku 5 na miezi yenyewe ni mitatu tu, alipewa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini sisi sasa hivi kama vibarua na watu wenye ujuzi wao tunaomba tulipwe malimbikizo ya mwaka mzima.
Kamishna wa kazi kutoka Afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, Fatma Idi Ali, amesema kuwa kampuni hiyo imekuwa na migogoro mbalimbali kwa wafanyakazi hao juu ya kutopatiwa mikataba halali na inayotambulika kisheria.
Kuna changamoto kubwa. Kuna wafanyakazi almost hawapungui 20. Kama unakumbuka wale wafanyakazi wa ile kadhia ya mwanzo. Sawa? Na kipindi kile Sinohydro walikuwa wao wenyewe hawajapambanua kwamba wale wafanyakazi waliokuwa nao walikuwa ni kama vibarua au walikuwa wafanyakazi wa mkataba. Kwa hiyo tukawaambia lazima lile watupe kwanza confirmation juu ya swala lile.
Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa kampuni hiyo endapo itashindwa kufuata sheria za nchi, basi ipo haja kazi hiyo kupewa kampuni nyingine ili kazi ziweze kuendelea.
Tunapambana na subcontractor wakati contractor yupo tulompa hii kazi na haiendi. Hawa watu wanadhalilishwa kwa sababu tusipate tabu na yani yeye tumempa kazi, kama imemshinda tumnyang'anye tumpe mwingine. Maana tusipate tabu tu bure hapa. Nyie ndio mlompa kazi, kazi haziendi. Kama makamu wa pili wa rais, kuna maelekezo yalitolewa. Hali yenu inaendeleaje kati ya mahusiano yenu na huyu mjenzi wa imezidi?
Ziara hiyo ya viongozi wa ofisi ya mkoa ni kutokana na mfululizo wa malalamiko kwa wafanyakazi kutopatiwa stahiki zao kutoka katika kampuni hiyo. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.